Kwa majina mimi naitwa Sheikh Ibrahim Lethome.
Is very important so that whatever advice you give to the
Mimi ni msomi wa sheria ya Kiislamu na katika banki ya Absa mimi ni mmoja katika wanakamati wa Sheria Advisory Committee, kamati ya wasomi wa Kiislamu ambayo huwa inatoa ushauri kuhakikisha kitengo ambacho kinaitwa La Riba katika banki ya Absa kinakubaliana na sheria ya Kiislamu. Na sisi sio wafanyikazi wa ile bank, lakini tuna mkataba na bank kuwa tutawashauri katika huduma zote wanazotoa katika kitengo cha La Riba kuhakikisha kuwa kinakubaliana na sheria ya Kiislamu. So kwa kawaida wakitaka kutoa bidhaa mpya ama huduma mpya huwa wanalete mbele ya kamati, kisha tunaiangalia ikiwa inakubaliana na sheria ya Kiislamu, kwa kuwa hakuna riba ndani yake, hakuna kitu kinachoitwa gharar ndani yake, na hakuna kamari ndani yake, na pia ile bidhaa ambayo inahusika sio bidhaa ambayo ni haramu, basi huwa tunapasisha kama kuwa inakubaliana na sheria ya Kiislamu. Hiyo ndio kazi yetu. Na pia baada ya muda pia huwa tunafanya kitu ambacho kinaitwa review. Tunajaribu kukagua huduma zote zinazotolewa na kitengo cha La Riba kuhakikisha kuwa huduma zote ambazo zimepita kipindi kilichopita kinakubaliana na sheria ya Kiislamu. Na tunataka kuwahakikishia Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Kwa Waislamu tunataka kuwahakikishia kuwa alhamdulillah, kwa kadiri ya uwezo wetu na elimu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa na ushauri ambao tunapata kutoka kwa wasomi wa dini wenzetu hapa nchini Kenya na nje ya Kenya, huduma ambazo zinatolewa na kitengo cha La Riba katika banki ya Absa kinakubaliana na sheria ya Kiislamu. Tunatoa huduma kama vile murabaha. Murabaha inafaa kwa watu wale ambao wanataka kununuliwa bidhaa fulani na hawana pesa, basi banki inawanunulia kisha inawauzia kwa biashara ambayo inakubalika Kiislamu. Pia kuna wale ambao wanataka ujenzi wa nyumba na labda hawana uwezo, wana ardhi lakini hawana uwezo wa kujenga, wanaweza kutumia huduma ambayo inaitwa musharaka. Musharaka ni kushirikiana na bank. Banki itatoa kiasi fulani na wewe utatoa kiasi fulani, kisha baada ya hapo itakuwa umiliki ni ushirikiano baina ya bank na yule mteja, kisha bank itamuuzia yule mteja hisa yake na kutakuwa na faida ndani yake. Kwa hivyo tunawahakikishia kwa kadri ya uwezo wetu, kama inavyofanyika katika nchi zilizoendelea katika kitengo cha Islamic Finance kama vile Malaysia, Bahrain na nchi nyingi, tunajitahidi kuhakikisha kuwa huduma inayotolewa na kitengo hiki cha La Riba kinakubaliana na sheria ya Kiislamu. Leo hii tumekuja hapa kwa sababu ya kuja kuhudhuria na kushuhudia kuanzishwa kwa credit card. Pole. Tumepitia utaratibu wote wa kuanzisha kadi hiyo, credit card ya Kiislamu, na tunahakikisha kuwa inakubaliana na sheria ya Kiislamu. Na pia tunataka kuambia kuwa huduma hizi ambazo zinakubaliana na sheria ya Kiislamu sio kwa Waislamu peke yao, hata wasiokuwa Waislamu wanaweza kufaidika na huduma kama hizo. Kwa hivyo nyote tunawakaribisha muweze kupata huduma zinazokubaliana na sheria ya Kiislamu. Asanteni.
Today, the unveiling of our new Sharia-compliant mobile banking solutions and business credit cards is a clear demonstration of our desire to offer practical, digital-first products that empower our customers who prefer Sharia-compliant banking services. Ladies and gentlemen, as you may be aware, SMEs and insure business banking are the engine that powers Kenya's economy, contributing about 30% of GDP and employing more than 80% of Kenya's workforce. I, along with my fellow leaders, are honored to lead a team at Absa that serves this critical sector, helping turn ideas into enterprises and enterprises into enduring legacies, as we've seen with the customers who are exiting some of their staff behind this room. Within Absa Bank, Business Banking Division, we serve a rich and diverse portfolio from SMEs and commercial businesses, which include La Riba Business, the Sharia-compliant business arm, agribusiness, asset finance, trade and cash management, providing enhanced business solutions propositions tailored to each sector. Our approach is sector-specific And solutions-led, anchored on listening, co-creating, and delivering value that goes beyond banking. When we launched La Riba business proposition, our ambition was to provide a wide range of services, which would typically be offered in conventional banking. Today represents a continuation of this journey, one that is inclusive, value-based, and fully aligned with Islamic principles.